Ukraine imerusha makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na Marekani kwa mara ya kwanza dhidi ya shabaha ndani ya ardhi ya Urusi, siku moja baada ya Washington kutoa ruhusa kwa mashambulizi hayo. Maafisa wa Marekani walithibitisha kupitia CBS News kuwa mfumo wa makombora ya kijeshi wa ATACMS umetumika. Awali, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema shambulio hilo lililenga mkoa wa Bryansk ulioko kaskazini mwa mpaka wa Ukraine asubuhi ya Jumanne. Makombora matano yalitunguliwa na moja liliharibika, vipande vyake vikisababisha moto katika kituo cha kijeshi katika eneo hilo, wizara hiyo ilisema. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov aliituhumu Washington kwa kujaribu kuchochea mzozo. Kwamba ATACMS zilitumika mara kadhaa usiku dhidi ya mkoa wa Bryansk ni ishara wazi kwamba wao Marekani wanataka mzozo uongezeke, alisema. Na bila wa Marekani matumizi ya makombora haya ya teknolojia ya juu kama Putin alivyoeleza mara nyingi hayawezekani. Alisema Urusi itaelewa kuwa makombora hayo yameendeshwa na wataalamu wa kijeshi wa Marekani. Tutachukulia hili kama sura mpya ya vita vya magharibi dhidi ya Urusi na tutajibu ipasavyo, alisema kwenye mkutano wa waandishi wa habari katika mkutano wa G20 huko Rio de Janeiro. Mapema Jumanne, Kremlin iliidhinisha mabadiliko katika sera ya nyuklia ya Urusi, yani doctrine, ikibainisha masharti mapya ambayo nchi hiyo itazingatia kutumia silaha zake za nyuklia. Sasa inasema shambulio kutoka kwa taifa lisilo na silaha za nyuklia, ikiwa litaungwa mkono na nguvu ya nyuklia, litachukuliwa kama shambulio la pamoja dhidi ya Urusi. Ukraine tayari imekuwa ikitumia ATACMS katika maeneo ya Urusi yanayokaliwa kwa mabavu na imekuwa ikifanya hivyo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Makombora hayo yana uwezo wa kufikia shabaha umbali wa hadi kilomita 300 na ni vigumu kutunguliwa. Sasa Kiev inaweza kushambulia ndani zaidi ya Urusi kwa kutumia makombora hayo, ikiwa ni pamoja na eneo la Kursk ambako vikosi vya Ukraine vinashikilia zaidi ya kilomita za mraba 1000 za ardhi. Maafisa wa Ukraine na Marekani wanatarajiwa kuendesha mashambulizi ya kujibu katika eneo hilo. Katika taarifa yake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kuwa shambulio hilo lilifanywa saa 9:25. Moto uliosababishwa na vipande vya makombora ulizimwa haraka na hakuna majeruhi, wizara hiyo ilisema. Mapema jeshi la Ukraine lilithibitisha kuwa limegonga ghala la silaha katika mkoa wa Bryansk wa nchini Urusi, lakini halikufafanua ikiwa ATACMS zilitumika. Lilisema shambulio hilo kwenye ghala lililoko takriban kilomita 100 kutoka mpakani karibu na mji wa Karachev limesababisha milipuko midogo 12.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.